Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Another time kwenye Sport Info, zile taarifa zote za kimichezo kwenye mitandao tunakusogezea hapa kupitia J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Credit kubwa iende Mwanasport. Asubuhi sana, kama unakumbuka, nilikupitishia vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani. Moja kati ya gazeti ambalo nilikupitishia vichwa vya habari ni gazeti Mwanasport, waliandika sakata la Phiri ndani ya Simba. Sasa hivi kuna tetesi ambazo zinaendelea ukipita kwenye peji za michezo mbalimbali, peji za wachambuzi mbalimbali zikihusisha Phiri kuondoka ndani ya kikosi cha Simba, na tunafahamu tayari dirisha dogo la usajili limeshafunguliwa. Sasa kutoka kwenye website ya Mwanasport kuna taarifa kuhusu Moses Phiri wameiposti wakisema star wa Simba Moses Phiri ameiandikia barua ya kuvunja mkataba wake, jambo ambalo linadaiwa kubarikiwa na mabosi hao wa Simba. Hivyo muda wowote huenda akatangazwa au Simba ikatangaza kuachana naye. Ikinukuliwa anasema kwamba siku mbili hizi tutakuwa na kikao juu ya mustakabali wa haya yote ikiwemo usajili, ishu ya Phiri, na kweli ipo maana naye ameingia kwenye mfumo ule ule wa wenzake, hivyo kwake lolote linaweza kutokea kwa sasa. Wakati wa mechi ya Wydad, kocha wa Simba Abdelhak Benchikha alimuondoa Phiri na Jimson Mwanuke kwenye kikosi ambacho kilicheza mechi hiyo baada ya nyota idadi kuzidi. Idadi iliyokuwa inatakiwa kwa mujibu wa kanuni za CAF ni wachezaji 20, lakini Simba ilikuwa nao 22. Hivyo ilimlazimu kocha kuwaondoa wawili, nao kitendo hicho ambacho kinadaiwa kutafsiriwa vibaya na mshambuliaji huyo raia wa Zambia na kuchukua maamuzi ya kuomba kuvunja mkataba. Benchikha alisema hamna mkubwa kuliko klabu. Hiyo ndio taarifa ambayo inasemekana kwa mujibu ambapo nimeikopi kutoka Mwanaspoti wao, ndio taarifa ambayo wameitoa kupitia website yao na gazeti la Mwanaspoti. Kuna taarifa hapa ambayo inasemekana katika nukuu za Mwanaspoti wakisema kwamba siku mbili hizi tutakuwa na kikao juu ya mustakabali wa haya yote ikiwemo usajili, ishu ya Phiri ni kweli ipo, maana naye ameingia kwenye mfumo ule ule wa wenzake. Ikiwa mfumo ule ule wa wenzake ni wapi? Na maana ni wakina Chama ambao wamesimamishwa. Ambapo siku kadhaa ndani ya klabu ya Simba kulikuwa na taarifa kwa umma ambayo ilikuwa inasema uongozi wa klabu ya Simba umewasimamisha wachezaji Nasoro Kapama na Clatous Chota Chama kutokana na vitendo vya utovu wa nidhamu, na kufuatia vitendo hivyo wachezaji hao watapelekwa katika kamati ya nidhamu kwa hatua zaidi ya kinidhamu. Uongozi wa klabu ya Simba unapenda kuwakumbusha watumishi wake wote kuzingatia misingi ya maadili na nidhamu, kwani klabu haitasita kumchukulia hatua yeyote atakayethibitika kwenda kinyume na utaratibu. Na ilitolewa na mtendaji mkuu wa Simba, ilikuwa ni Disemba 21 siku ya juzi. Hizi ni tetesi mbalimbali ambazo zinaendelea sasa hivi kwenye soka, na tunatambua tuko katika dirisha dogo la usajili. Taarifa zinakuwa ni nyingi sana, baadhi ya vyombo vya habari, wachambuzi wa soka wakiandika. Kwa hiyo taarifa hizi mara nyingi zinakuwa 50-50. Nipe maoni yako kuhusu Moses Phiri ndani ya kikosi cha Simba. Unadhani Simba sasa hivi kutokana na mfumo wa mwalimu Abdelhak Benchikha na Simba ambayo imejiwekea malengo makubwa sana kwenye msimu wa 2023-24 katika kuwania vikombe mbalimbali, unadhani bado Simba inamhitaji Moses Phiri? Maoni yako yatakuwa msingi sana, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara ambao wana miradi sehemu mbalimbali Kigamboni, Kule Mkuranga pia, na sasa hivi wanakukaribisha pale Kijichi. Ukipitia kwenye peji yao ya Instagram utaona miradi yao mbalimbali, na sasa hivi wanatangaza bei ya ofa kuelekea mwishoni mwa mwaka kufungua mwaka mpya. Leo hii fika pale Kigamboni Cheka, wanauza square mita moja JSM Real Estate katika mradi wao kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Kigamboni Mwasonga pale wana mradi JSM Real Estate, watakuuzia kiwanja square mita moja kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Mbali na hapo, Kigamboni Geza Ulole wana mradi ambao upo karibu na barabara ya lami. Barabara za kwenye mradi tayari zimechongwa, mipaka tayari imepimwa na ni karibu kabisa na halmashauri ya wilaya ya Kigamboni. Wanauza square mita moja kwa shilingi 35,000 za Kitanzania. Wahi leo, kila siku zinavyoenda ardhi inazidi kupanda thamani. Miliki kiwanja leo hii, iwe cha biashara au makazi, kutoka JSM Real Estate. JSM Real Estate, miliki kiwanja. JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita moja kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita moja kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita moja kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita moja kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.